Unajua mimi usinishike kwanza. Mimi usinishike kwanza. Mimi usinishike kwanza.
Kwani
Mimi kwanza huwezi vaa hivi, unavaa hivi, alafu mimi unikuze.
Na si mimi ni mke wako wa nyumba.
Sasa kama ni mke wangu wa nyumba, sasa haya. Sasa ni mke. Sasa ilikuwa ni sasa mke afaa hivi.
Sasa si niko navaa kwa sababu nimekaa karibu na bwana yangu.
Hakuna, mimi sijaenda kazi. Unavaa hivi unavalia nani? Hizi ni vitu. Ayo umevaa hivi kama mwezi unataka kuenda wapi?
Kwanza inafaa nikikaa na wewe kwa nyumba nivae yenye nafikia hapa. Unaona?
Sasa haya.
Hapa.
Sasa haya, sawa sasa hizi tuko kwa nyumba.
Hata hapa penye niko na wewe kwa boma hivi si hujaenda kazi, si tumekaa na wewe.
Hai, sijaenda kazi. Haya.
Inafaa nikae nikufurahisha at least tukuwe na appetite. Hii ni appetizer.
Appetizer gani? Appetizer gani? Haya, so kwa hivyo kama wakati si yuko sana unafanya kama niko na umefaa hivi. Haya, kama si yuko.
Kama yuko, mimi ni wako na mimi nitabaki kukuwa wako. Hakuna siku yenye nitakuja kubadilisha akili zangu mara niseme nini nini. Kama nimevaa hivi, nimevaa nikiwa kwa boma yangu. Unaona?
Boma gani?
Na mimi nakupenda wewe. Hakuna mtu nafurahisha
Mimi kama hivyo.
Ah, baba.
Papa. Papa bado bado vizuri umekuja.
Ndio baba kaa hapa kiti ndio hii.
Papa uko sawa? Papa tumeona vizuri umekuja. Jambo jambo papa.
Eh.
Uko salama?
Niko mzima.
Karibu baba.
Ajua kitu baba, uko sawa?
Niko sawa.
Pole kwa safari baba.
Unajua safari ni ndefu.
Acha niende nipikie baba chai kadogo.
Si kuna kasoda pale? Ama ilisha?
Mimi sikunywangi soda hata watu usipike.
Iko kidogo. Nisikupikie chai.
Kwani kuna haraka aje baba? Na hii kitu cha waje hii kitu kwa mapua.
Hii unajua.
Eh. Eh.
Hii niliachiwa na baba yangu.
Sasa ukiwacha unaweza kufa.
Unajua.
Eh.
Sasa baba, watu nyumbani wanaendeleaje?
Huwezi wacha. Wako wazima?
Mm.
Na
Wamejua umekuja kunitembelea kweli?
hata ilikuwa nikuje na mzee na Sokoto.
Eh.
Lakini yeye naye
Mzee wangu Sokoto. Au mzee nampendanga sana huyo.
Lakini sasa unajua tu yeye ndiye anasimamianga hiyo tibu. Tibu sasa walikuwa wamepeleka ng'ombe kwa tibu.
Tiu.
Walikuwa wanapeleka ng'ombe huko. Nikasema wacha mimi nikuje.
Anajuanga hapo.
Sasa baba kabla hujaendelea kwa watu vizuri umekuja kwa wakati.
Eh.
Umekuja kwa wakati ambao nilikuwa nakuhitaji.
Eh?
Unajua baba mimi tumeheshimiana sana kutoka nisio msichana wa. Kutoka nikiona msichana wako.
Mhm.
Tunakumbuka kuna wakati nilikuwa nakununulia pale kachanga ka 10 kambao nini nini.
Ya hapo wa moja.
Wa moja.
Eh.
Sasa umekuwa mtu wangu ambao tumeheshimiana sana, ambao tunaheshimiana sana.
Mm.
No papa, issue yenye ilikuwa hapa hivi hata umefanya vizuri kabisa ukafika hii wakati.
Mhm.
Ishu gani? Kwani nimekukosea?
Auchani. Sasa si utulie mimi mwenyewe nijelesi. Wale papa mhana ino. Siku hizi amekuwa mkali kabisa, mtomo wewe sema
Mm.
Baba, mimi sijawahi kosea huyu kijana.
ikafika.
Mimi tangu tu nikuja hapo, huyu ni mzee wangu. Mimi ninamheshimu kama bwana wangu wa ndoa. Sijawahi mgombanisha, sijawahi mjibu na huwa anaongea na nyamaza. Kazi yangu ni kupika na kumfurahisha. Sasa nimekosea wapi mume wangu?
Unaona, mimi wakati nimepanda gari nikitoka huko mtaani kuna wa Sharifu Center.
Aya, oh, awasha represent aya. Kupi tuko kusili.
Eh.
Mko ku
Nakhanina na litoka bali nanu ya nani.
bali mu kuho zako.
Eh.
Oh, ya nimeona ikishuka pale.
Nono, mimi kitu ilinileta hapa. Wewe umekaa na huyu msichana saa hii muda umeenda. Na kitu nimefanya, nilikuwa nimekuja hapa at least nijue ukoko na nini. Tangu ukae na unajua huwezi kaa tu na mtoto wa wenyewe hii muda yote na huwezi toa hata ifubalanga bali ibarua.
Barua.
Sasa.
Baba, si nilikwambia anipendi, hata hajawahi kuja kujua nyumbani. Anipendi. Na mimi nimejitolea. Watu wengi wananitaka lakini nimewakataa, namtaka yeye. Na yeye hajawahi hata kuja nyumbani.
Sasa papa ujue.
Mm.
Aujue vile umesema hivyo.
Mm.
Ni maneno ambaye inaeleweka hata ukisema mbele ya watu, lazima yenyewe msana fikiria.
Mm. Eh.
Utaongea mbaya.
Eh.
So mimi kukuja na barua ama mimi maybe kujiandaa kukuja kujua nyumbani, mimi sichakataa.
Mm.
Lakini kuna tu vile nimekuwa nakwambia mwanzo, huyu msichana wako siku hizi amekuwa mkali mdomo, wewe sema ikafika. Haya. Kaka na mdomo, kando na mdomo. Angalia hisi. Utatoa mkono acha kuficha. Unaficha unaficha. Sasa papa kama ni wewe, hai mtu anakufalia hivi. Anafaa hivi.
Na baba, si nilikuwa navaa nikiwa hivi nyumbani.
Na
Wewe ulikuwa ushanikataza kweli?
Baba, kuvaa nguo ni mbaya?
Na msani wasi.
Ah ah. Eh, papa.
Si huyu ni mke wako?
Eh, huyu ni mke wangu.
Si wewe ndio unaendanga ukinunua hizi nguo na mwe umpatiangi pesa?
Unajua basi sasa mimi naweza mpea pesa kimwambia enda ununue nguo baba. Lakini sasa mwambie enda ununue nguo ambaye kaka short kanafika hapa hivi, ama nimwambie enda ununue nguo ambaye wamekatakata. Sijui ananuanga alafu yeye mwenyewe anakuja
Na
Baba, acha nikwambie, huyu kijana wako anataka mimi nivae manguo za marinda za wamama huko.
anakatakata. Mimi huwa sielewi.
Nimeachia mama nyumbani marinda ama nakuja kuzivaa mimi.
papa,
Pa.
Baba, mimi ni mdogo.
watoto wa siku hizi wanasema
Baba, na uniteteko.
watoto wa watoto
Watoto wa 2000.
kuna jina ingine wanatumia watoto watoti do hiyo.
Majenzi .com.
Sasa wewe ndio ndiko.
Sasa unaona saa hii huwezi chukua enzi kama zile zetu zenye tulikuwa tunavaa yenye inafika huku chini.
Eh. Eh. Si unaona?
Velezo wakati ni yeye, lakini leo watoto wanavaa hata visikati vifupi hivi. Nende vinyasa.
Na nimemvalia tu yeye baba. Si tunamvalia huko nje.
Sasa saa hii watoto wanavaa hii ndio sasa wanasema ya kisasa.
Ah, unajua sasa baba. Unajua anasema ati amenifalia mimi peke yangu. Na vile tumekaa hivi, tumekaa nje ya plot. Hii plot na ina hii plot hapa watu wanapita hapa kwa mlango wakienda huko juu.
Na si tuko kwa mlango yetu.
Watu wanapita wakienda huko juu.
Na watajuaje uko na bibi yako?
Na watu wa haya watu kuna shule huko juu. Wanafunzi wanapita hapa wakiwa wamemwangalia vilako hivi. Vilako hivi baba. Sasa ni sasa ngoja kisa mimi nitakukataza juu ni pipi yangu.
Hii babangu hajai nikataza venye navaa.
Sasa baba mimi nilikuwa nataka kuuliza. Haya sasa wewe umeuliza mambo ya barua. Ama mimi nimeuliza mambo ya bahari. Sasa nataka kujua tunatoa wangapi? Na kama anajua hivyo afungue grupu ya WhatsApp. Ha? Atuaje hapo tujuane ni wangapi ndio tuchange tukuletee barua. Ha? Juu maybe sasa mimi wasani wa maybe tuko wengi. Ha? Sasa mimi siwezi kubali kutoa.
Unasema ati niko na wengi.
Eh, sasa kama sasa mimi siendangi hapa papa.
Na mimi sitokangi hapa.
Mimi naendanga kazi nikitoka saa 12 mpaka saa kumi na mbili.
Na si unaniachanga kwa nyumba na mimi nakaanga na kungoja.
Eh.
Na mzani wasi, wewe sasa unaongea mengi.
Eh, papa. Ah, si kuongea
Naona unaongea mengi. Wewe
Baba huyo hataki tu kutoa mali mwenyewe.
Mimi nitatoa.
wakati umechukua huyu msichana wangu.
Yes baba.
Umeishi na yeye miaka zaidi ni miezi ngapi? Inaelekea mwaka.
Inaelekea mwaka, inaelekea mwaka.
Saa hii ndio sasa unaanza kuona makosa yake.
Na hii ndo ilifanya akanipenda.
Papa. Saa hii ndio unaanza kuona makosa yake.
Ah, uje papa.
Yeye aseme tu ana kazi saa hii, kazi iliisha.
Ah, si kazi iliisha, kazi ni
Si walikusimamisha kazi, si waambie tu hivyo baba.
Na papa siku hizi hauendangi huko kwa
Alienda kama ni mlevi akasimamishwa.
Ah, baba tu msichana wako. Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia na bwana mdomo. Unajua kuna vitu vingine. Sasa kwa tunaambia baba.
Ambia baba ukweli akaye akijua kuliko kumdanganya unamwambia wiki next week next week.
Na mzani wa siku hizi wanasema tu waendangi kazi.
Aendangi. Alikunywa pombe akaenda kama amelewa. Hiyo kazi ni ofisi, kazi ofisi unakunywa aje pombe ukienda? Basi atoke aende apige mjengo na wenzake.
Na papa naongea na unaangalia chini.
Ya anajua kitu alifanya. Kazi ni kukunywa pombe na wanawake alafu mimi ndo anaona niko na kasoro.
Papa, mimi chenye kimenileta hapa ni vile tu nilitaka kujua unipee tu siku nikuje na wazee utupee mali.
Harakisha jibu baba haraka. Juu nimekaa hapa sana jibu.
Sasa unajua hata baba. So kuna vitu zingine pia inafaa. Okay, sasa mimi ningeomba pia kama ningekuwa pia na babangu. Unajua sasa pia uwezo wangu sasa hivi msichana wangu amekwambia. Yenyewe nilikuwa tunakuficha sasa hivi sina kazi. Na hata haikuisha kwa sababu ya urefi.
Ulikunywa pombe ukienda kazini ukiwa umelewa.
Na mimi hata sitaki kujua mambo na kazi, lakini umekaa na msichana wangu.
Lakini hata mwaka sio kubwa sana baba, lakini sasa tutajipanga.
Harakisha.
Hata si mwaka ukioa msichana wa wenyewe haistahili hata umalize hata mwezi kama hujaenda kujitambulisha.
Unapeleka barua.
Na wewe saa hii hata njia ya kukuja nyumbani hujui.
Ajui.
Lakini hapo penye mlikuwa mlihama mama, mlihama.
Wewe tangu uoe, wakati ulikuja ulikuwa unakuja kama mjaoana, wakati ulimuoa umekuja huku.
Si unaona?
Ah, ni nini? Mimi nimepanga kazi busy na baba. Lakini saa hizi sina kazi, saa hii nakupromise, saa hii tutaenda. Saa hii sina kazi.
Utaenda sasa baba, unaona ati hana kazi ataenda.
Na
Ataenda kwetu bila mikono mitupu.
mimi kitu nataka aniambie tu kuja siku fulani. Nikuje, nataka niende niangalie wazee wa wenzangu wawili watatu, tukuje tuchukue mali.
Ongelesha baba. Mwambie. Mwambie.
Mwambie harakisha, hata mimi nimekaa hapa. Aki mimi nimekaa tu hata wajawahi peleka kifaranga peke yake kwetu. Hata mguu tu ya kuku peke yake haijawahi ona. Ngapi?
Na msani wase, mimi nimekuambia na najua unaenda kupiga simu uniambie ni siku gani. Nono mbekho sa transport nile.
Hiyo.
Ndio nini? Nini? Pea baba pesa.
Ki baba ni venye asu nini?
Nini? Ongea na yeye, mimi hata siyuko.
Cheki. So, sasa baba fanya hivi, usiende hivi na kufuata alafu niangalie kama nilikuwa na kitu kwa nyumba alafu nakufuatisha papa.
Baba usiende. Huyu jamaa ana pesa. Mwambie pea baba transport arudi. Nikimpea tunaandamana na yeye.
Au usikuwe hivyo.
Na msani wase ndolelekho nje.
Lakini papa, lakini abe naangalia hapa nilikuwa nimeokota ndaba huku ndani. Aje nilikuwa nimeokota sikara huku ndani.
Omanye so papa solamua kanywa na kebilila kama kwa ke malita. Olamala wamuwera bana kebilila.
Tawe na dolphin.
Kholo riri welesye papa efe ache.
Na dolphin silakho orerakho nebindi.
Papa mala akhakhubeakho nende erabandala tena erabandala silingi 50 efe yali silingi chinga.
Papa ananga maneno.
Akhwelesye silingi uche.
Wewe ndio unakuwa na papa nilikuwa nakwambia kama mzee kako hapa. Kana kwa kama wembe.
Si wembe baba, wacha sasa kama unamuitisha fare na kuambia huelesi era. Baba hiyo ni vizuri kweli?
Wewe acha. Wewe acha na msana yako baba. Acha nikuangalie kile kitu nikuletee papa. Wewe unakuwa mti yangu papa. Acha nikuletee.
Akulete na akulete, ukuje na fare.
Ngoja.
Na ukharurakho munju muno ta, hapa ni kwako.
Sendura ta papa lelo ne bakhasi mumalweyo. Mala senduramo ta. Lazima semali yabao. Naye kumwesi kuno.
Hapa kwanza nilikuwa na kanusu hapa hivi. Nilikuwa nimepika kanusu, nilikuwa nimepika kakapaka kadogo.
Olenyanga papa akhilwe khukenda na ayukhe wewe.
Na
Olenyanga papa akhilwe khukenda ita.
Papa hivi papa.
Olenyanga papa akhilwe khukenda.
Papa hivi usimwage hiyo kitu.
Welesye papa efe ache.
Usimwage hiyo kitu.
Welesye papa efe ache. Welesye papa efe ache.
Sasa papa.
Olenyanga papa akhilwe khukenda. Mwelesye silingi 100 mbono mwenomo.
Mia gani sasa? Papa kuna simu, naweza kutumia kwa simu hapo. Ni kama sina cash, naweza kutumia kwa simu ama.
Lekha khwimina mina, bukula silingi chili muno welesye papa.
Hakuna pesa hapo, hakuna pesa hapo.
Papa sekhubolele anywelele khale.
Sio kukunywa.
Anywelele. Ye ameenda amekunywa pombe. Hii pesa niliona hapa shilingi 100 anywele.
Hakuna pesa hapo. Hakuna pesa hapo sasa.
Si unaona ana. Alafu unasema nini? Ati mimi ni mbaya.
Hapa.
na
Namfurahisha, najaribu nimfurahishe. Saa hiyo hana hata kashilingi kwa mfuko. Na niliona hii kibeti yake nikiamka asubuhi niliangalia kwa mfuko.
Sasa wewe unaangalia kwa mfuko yangu nifanye.
Baba acha nakufuata na kuletea pesa. Fair. Na niko naenda na babangu. Umesikia?
Au siko.
Tunaenda wote. Si wewe umeshindwa kunilea? Si umeshindwa kulea na babangu?
Sijashindwa au si unakulanga?
Unakulanga tangu mahindi hiyo yenye ulinunua ikaisha. Sasa umenunua nini ingine?
Si tunakulanga story.
Sasa hizi ni mimi nasimamia kila kitu. Rent nani amelipa last month?
Sasa usitangaze. Tumekaa nje watu wanasikia. Tumekaa nje watu wanasikia.
Sitaki tuendelee hivyo kwa sababu penye tunaelekea tunaona tukiendelea tukosana.
Sasa unipe nikunywe. Unipe yako nikunywe.
Ukunywe tena ukunywe pombe na wacha kusumbua, si nimekukataza mambo ya kukunywa pombe, unaharibia pesa kwa pombe na wanawake.
Kunywe kadogo.
Ona nanianga nanu.
Usimwage.
Rurano chate rent.
Sasa anamwaga pombe yangu. Au nilikuwa nimeambia tu mzee, huyu mzee anakuwa kisirani. Kisirani ambaye yesapigi. Sasa hivi amefunga nyumba sasa nitaenda wapi?